Inakuja kauli kwamba nyinyi mnasema Simba inabebwa sana na waamuzi, lakini wachambuzi wengi wanasema kwamba Yanga ndio inaongeza zaidi kwa kubebwa na waamuzi.
Nitajie tukio gani Yanga kabebwa na waamuzi?
Hapo sasa niwaulize naye.
Tokea msimu huu uanze tuongee tukio gani Yanga kabebwa na mwamuzi? Baadhi ya redio hili tukio la Simba wanaona aibu hata kulizungumza. Tunaona wametulia kimya, ila mazungumzo ya Yanga hiyo redio inapenda kulopoka.
Ndio gani tena?
Ipo.
Ipo eh?
Kwa hiyo waongee, wasikae kwenye redio kuja kuleta umbea wa timu fulani.
Hata mechi ya Singida pia anasema mlibebwa pale.
Sawa.
Mlipanga vile.
Tulipanga sisi na Singida.
Mlipanga na Singida na warefu.
Kwa hiyo tumempanga refa. Goli zetu kuna goli tumefunga la offside.
Mmepangana.
Kuna goli sisi tumefunga la kubebwa. Sisi tumefunga clear goli.
Hata lile goli alofungwa Diarra pia mlipanga pale, bwana mtufunge.
Hiyo ingia kilini. Watu wanaopanga tunaona marefa anatoa kadi za ovyo. Tunaona marefa anatoa penati za ovyo. Na hawapewi adhabu na wanaendelea kugewa mechi. Halafu unakuja kutuambia timu hii ligi yetu hii nafasi ya 4. Huu uongo, ligi yetu sio nafasi ya 4, uongo.
Haistahili.
Ligi yetu sio nafasi ya 4, uongo. Haistahili kuwa nafasi ya 4.
Sasa kwa nafasi.
Kwa jinsi ligi inavyochezwa, uongo kumwambia mtu nafasi ya 4. Hili nitaliongea na nitazidi kuliongea.
Kwa pale mkosea kuweka nafasi ya 4 kwa.
Nashangaa tumepewa kwa vigezo gani? Kama ligi mbovu kama hivi hapo unajuaje nafasi ya 4?
Anafanya vizuri.
Ligi gani inafanya vizuri? Ligi inafanya vizuri na kati ligi mbovu.
Yanga anafanya vizuri.
Yanga kafanya vizuri wapi?
Si anafanya vizuri Yanga. Ya Simba huko.
Wapi? Vizuri wapi?
Simba anafanya vizuri, Yanga anafanya vizuri, Azam.
Uzuri gani? Hakuna uzuri wa kufika robo duniani. Hakuna timu zetu zimefanya vizuri. Timu zetu zinakwenda zinaishia robo, tunasema imefanya vizuri. Timu kufanya vizuri uende klabu bingwa cheza finali au lete kombe. Hakuna timu inafanya vizuri robo. Susha leo.
Namuelewa.
Sasa leo Mamelodi kashacheza nusu finali, kashachukua kombe. Si ushaelewa? Mpaka sasa hivi sawa, Orlando wale wapo klabu bingwa sawa, au sisi tunaambiwa nafasi ya 4 tumempita nani South Africa. Wewe na kuingia kilini? Sisi ubora gani tuwapita South Africa? Kaangalia ligi ya Afrika waamuzi wa South Africa waamuzi wanavyochezesha. Kaangalia yetu tunavyochezeshwa. Au utakuja kujua ligi bora iko wapi? Tusije kudanganyana.
Kwa nukuu yako ya maneno ni kwamba ligi yetu haikutakiwa kuwa nafasi ya 4.
Nafasi ya 10 hatupo. Kwa jinsi anavyochezesha hivi nafasi ya 10 mimi siioni.
Mpaka nafasi ya 10 pia.
Siioni Afrika. Marefa anachezesha hivi unatuambia nafasi ya 4. Hiyo ya 10 hatupo.
Soro maneno yako wewe.
Sio maneno yangu, si inaonyeshwa hivyo huu mpira unavyochezeshwa. Hebu angalia kwanza. Kuna sehemu nyingine rafa anacheza mwingine, tuta anapewa mwingine. Sawa? Mtu rafa anacheza mwenyewe, alafu tuta anapewa mwenyewe. Mtu anashika mwenyewe, tuta anapewa yeye mwenyewe. Alafu unaenda kusema ligi nafasi ya 4.
Sio sawa.
Inasikitisha sana na inaumiza. Wakae wajue kuwa marefa wanaumiza watu.
Refari.
Kuwa marefa wanaua watu.
Ndio.
Na Mungu mpaka amefikia hatua alitaka kutoa timu. Kwa vile kocha naye wana Mungu wa Simba ndio kwa sababu na Mungu wakarudishwa kucheza. Ila kama ingekuwa watu wengine sasa timu washatoa mechi ya jana. Mechi ya jana dhuluma wazi. Na mpaka sasa hivi hakuna tamko lolote lilotamkwa.
Kimya.
Limenyamaziwa kimya. Lingekuwa Yanga kafanya vile, ungesikia nchi nzima inaongea. Na kuna wachambuzi mchwala ungewasikia sasa wanaongea. Wanataka watumie brand kutumia Yanga Afrika. Mtu tu kashiba magimbi, kanyimwa uongozi Yanga, anakuja kulopoka tu. Masuala mengine ya ukweli anashindwa kuyaongea.
Nante na wewe.
Wapo wachambuzi wa wauni. Mtu kashiba ya magimbi kwa huko, anakuja kuizungumzia Yanga tu. Yanga imetumia hela, kwani Singida kachezesha wale Singida walichezesha sio wachezaji wa Singida? Wachezaji wa nani? Singida wale kwa wasajili kwa ajili ya nini? Kucheza. Yeye anakuja kupinga nini sasa? Kwa hiyo hata wachambuzi wengine wanamkaga na yeye over. Manake Yanga wanafunga tiki za magoli, wenzetu wanapiga tiki za penati.
Kuonesha ubora wao.
Huu ndo kweli, huu ndo ubora. Kama steli nafasi ya 4, sawa? Ila kwa mimi ninavyotizama au kwa mtu yoyote mwingine atakayotizama, ukija kumwambia ligi yetu nafasi ya 4, uongo.
Unakataa.
Uongo.
Kwa unakubaliana na yale maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Ramovic?
Nakwambia tena, ligi yetu haipo nafasi ya 4.
Kwa ujue ligi ya nafasi ya nne waamuzi wanachezesha weledi kabisa, kwa sababu hata watu wengine kama wanatizama wanaenda kujua hii ligi kweli nafasi ya nne. Waamuzi wanaharibu mechi, waamuzi hawapewi adhabu, si ushaelewa? Waamuzi hao wanaachiwa, wanaendelea sawa, utumbo kila kukicha ndani ya ligi yetu hii. Hatuwezi kwenda kupata bingwa halali.
Kwa upande wa pili
Nakwambia tena hivi, hatuwezi kwenda kupata ubingwa halali. Hivi inaonyesha kabisa kuna mtu anatafutiwa ubingwa.
anatafuta ubingwa tena kuna mtu.
Huoni? Hakuna mechi ya Simba hata moja aliyochezesha refa mwenye peji ya FIFA. Nitajie nani?
Simba kwa anatafuta ubingwa.
Sasa hii inaonyesha kabisa. Kwa hiyo wasipate shida, wampe.
Mmekubaliana hilo?
Wampe. Kama wameamua wampe, wampe. Isiamue watu wanapoteza nguvu pasipo na sababu. Kama wameamua mwaka huu lazima apewe, apewe. Ila kama wanataka wapatikane bingwa halali, wachezeshe clear mechi. Marefa waende wakachezeshe mechi. Kama marefa wanaenda kuchezesha mechi yake, Simba umpate hata nafasi ya pili.
Nasema wewe.
Na tunashangaa kuna baadhi ya redio sawa zitakuwa zinalipwa posho,
Unalipwaje posho sasa hapo?
kwa sababu
Sababu
mechi ya Yanga na Singida baada ya kuisha, kuna baadhi ya redio ilikaa kutwa mzima kuizungumzia Yanga kuwa kocha wa Singida kapanga matokeo na TAKUKURU waende, kwa nini kapanga kikosi cha pili? Sijui wale sio wachezaji wa Singida, maana Singida na Yanga wametumia wachezaji wao, lakini inaonekana Singida hajapanga wachezaji wao.
hapo ndo inakuja kauli kwamba nyinyi mnasema Simba inabebwa sana na waamuzi, lakini wachambuzi wengi wanasema kwamba Yanga ndio inaongeza zaidi kwa kubebwa na waamuzi.
Nitajie tukio gani Yanga kabebwa na waamuzi?
Hapo sasa niwaulize naye.
Tokea msimu huu uanze tuongee tukio gani Yanga kabebwa na muamuzi? Baadhi ya redio hili tukio la Simba wanaona aibu hata kulizungumza. Tunaona wametulia kimya, ila mazungumzo ya Yanga hiyo redio inapenda kulopoka.
Ndio gani tena?
Ipo.
Ipo eh?
Kwa hiyo waongee, wasikae kwenye redio kuja kuleta umbea wa timu fulani.
Hata mechi ya Singida pia anasema mlibebwa pale.
Sawa.
Mlipanga vile.
Tulipanga sisi na Singida.
Mlipanga na Singida na wale.
Kwa hiyo tumempanga refa. Goli zetu kuna goli tumefunga la offside.
Mmepangana.
Kuna goli sisi tumefunga la kubebwa. Sisi tumefunga clear goli.
Hata lile goli alofungwa Diarra pia mlipanga pale, bwana mtufunge.
Hiyo ingia akilini. Watu wanaopanga tunaona marefa anatoa kadi za ovyo. Tunaona marefa anatoa penalti za ovyo. Na hawapewi adhabu na wanaendelea kugewa mechi. Halafu unakuja kutuambia timu hii ligi yetu hii nafasi ya 4. Huu uongo, ligi yetu sio nafasi ya 4, uongo.